Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina naitwa Daniel, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda wangu si juu ya maisha yangu, ushuhuda wangu juu ya kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuondokewa na baba, hizi viti zilikuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na machungu, yani ilikuwa kama nikusengenya kanisa, ilikuwa nasengenya juu ya hizi viti. Kwa nini sitapata mtu linda kuzikalia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu wa keyboard pale wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama kusengenya kanisa nilikuwa kama Mama Hana, nilikuwa nanung'unika juu ya kanisa langu, kwa nini liwe hivi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ilikuwa inanirudia, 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 inanirudia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kanisa tukikusanya mtu mmoja, tunajua kwa nini fulani hakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika kipindi ya kwamba afadhali tutembelee nyumba angalau tujue washirika wetu, wapendwa wetu wako wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaowapata kule ni kwamba wanatuambia hatuwezi rudi, sijui nini nini, sijui nini nini. Watu wakajipea haki zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakalishuhudia uongo kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa magoti yangu nikipiga, namwambia Mungu, kumbuka kanisa lako. Bishop hajaenda kwamba kanisa lio litakuwa ukiwa. Madhabahu yako isikauke Baba. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yako isikauke. Ilifika kipindi ya kwamba hata mtumishi wa Mungu alikuwa anaweza kuja na tukakosa mkewe. Kweli si kweli? Sasa kama hii si ushuhuda jameni, yaani nataka ushuhuda kama nimepona mafua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushuhuda wangu ni injili iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru hizi viti sasa hivi zinafika nne hapa mbele. Hizi viti hapa mbele zinafika nne. Wapiga vyombo wako hawako? Wapiga vyombo wako hawako? Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hilo, amenitendea neno ambalo yaani kile kilio changu cha Mama Hana kimejibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wangu alishuhudia juzi na hiyo kitu ni kwa maombi yangu kwamba watumishi wa Mungu hawafai kutangatanga. Mungu hao watu wape mkate mwenyewe, maanake hao watu hawafai kwamba wawe na maswali juu ya matumbo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akaja akajishuhudia mwenyewe, oh, nimekula nikalipiwa, oh, sijui nimeingia kagari nikamwambia silipe. Nikasema Mungu asante. Akasema Mungu asante. Kama hata kuna maswali juu ya maisha yake, huduma itasonga, itasonga. Huduma itasonga, itasonga. Bwana Yesu asifiwe. Vyombo vyetu tukianza ibada vinatoa moshi, kwani hili jiko la kuni? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema haiwezekani. Mimi kama nililazimisha Mungu, nilimwambia Mungu haiwezekani vyombo vichomeke mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru vyombo vyetu sasa hivi vinaanza kutulia. Ilikuwa wakati mwingine tunakodisha vyombo na tunazichoma. Oh, mashine yetu ni kubwa sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii tusimame na hii madhabahu. Watu wa Mungu tukumbukeni hii madhabahu. Watu wa Mungu tumekumbukeni watumishi. Mkimwona amepotea ni mimi na wewe tumesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiombea wewe na watoto wako na familia yako na ndugu zako, unasahau mkate unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kanisa kuanguka ni watumishi kutokosa. Imekamilika ile si kanisa, afadhali niende wapi sijui nini, na washirika wale walikuja magonjwa, hakuna huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, yani mimi kama kilio changu kilikuwa kama kusengea kanisa, ni hizi viti zilikuwa zimekauka. Mpaka nafika mahali najiuliza kwani na mama mchungaji hapo. Nilikosa pasakaza ni haya ni basi. Maana kwa family imebaki kama family tatu nne tutazao basi. Lakini nashukuru Mungu kwamba amejibu. Kwa hiyo machache barikiwe.
Praise God. Praise God. Praise God again. Amen. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, kimbilio la maisha yangu. Kwa majina ni Tyson, mimi na ushuhuda. Nakumbuka last Sunday tulikuwa pale watu wa Praise and Worship. Mtumishi wa Mungu Apostle akasema kuna mtu anaumwa na tumbo hapa, wakati akila akishiba, ilikuwa ni mimi, na akasema apokee uponyaji. Mimi kwanza hiyo Sunday nilikuwa ninaumwa na hiyo tumbo sana, nilikuwa tu nimetoka kushika hivi, ndio mtumishi naye akasema hivyo.
Nikasema nimepona kwa neema ya Mungu. Nilipofika nyumbani nikaenda nikakula, sikusikia ikiwa na shida. Kesho yake hivyo hivyo. Nikasema Sunday nitaenda kutoa ushuhuda kama hiyo tumbo itakuwa limepona. Na kwa hakika kutoka Sunday mpaka leo nimekuwa nikila na shiba na sijasikia maumivu yoyote. Barikiweni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Neli Asudi. Kristu ni Bwana. Naona nakumbuka ile ibada ya Apostol alisema kuwa hakuna yeyote atazika kwa familia yake. Hakika last week tulikuwa na mgonjwa, hiyo Monday alizidiwa akapelekwa pale Chuda. Alikuwa na mimba na alikuwa pia na uvimbe. Sasa yule mtoto alikuwa amelalia ule uvimbe, so alipofikishwa pale Chuda akalazwa, lakini ikawa madaktari wakasema hii hatutaweza, tumeshindwa. Lakini mimi hiyo wiki nilikuwa namwambia Mungu, hakika vile Apostle alisema hatutazika, kweli hatutazika. Nikawa na ile imani, nikamuomba sana Mungu. Daktari mmoja akatokea akasema, wacha tumfanyie tu operation ile itakayofanyika na ifanyike, tuko na Mungu, tunajua atatusaidia. Kweli walimpeleka wakamfanyia operation, wakatoa mtoto, lakini sasa ule uvimbe bado uko, kwa sababu damu iko chini, hawawezi mtoa ule uvimbe. Kwa hivyo namshukuru Mungu amemwezesha, ni mzima pamoja na mtoto wake. Yaani namshukuru tu Mungu. Mbarikiwe sana.
Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Kwa majina ni Lucia James, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ushuhuda wangu ni wa Alhamisi. Alhamisi nilipokuja hapa nikiwa nyumbani, kabla hatujafika hapa, niliamka asubuhi nikawa sina chochote, sina pesa. Sasa wakati wa kuja ibada ikafika saa 10, nikamwambia mtoto wangu, pigia babako simu, uliza ako wapi. Akampigia simu, akamwambia niko njiani naja. Akakuja. Alipokuja ilikuwa sina chochote, tuseme ni dala tu ilikuwa kwa mfuko wangu. Lakini alipokuja nikamuuliza utatupeleka pale Kadongo stage? Akaniambia nimepigiwa simu na customer, acha nikimbie nimpeleke, alafu na nyinyi chukueni hii 50 iwafikishe pale Kadongo mwende kanisani. Alipoenda pale sasa, alitoa kwa mfuko wake akatoa 52. Alipotoa 52 tukaoga na wanangu, nikawaambia twendeni. Tukifika tu pale hivi tukitaka kwenda ile 50 twende nikapate ile tukapande tuktuk. Nikamwambia haa, tushotini hapa shortcut hapa katikati, twendeni na miguu na tutafika. Sasa hiyo 50 nikakuja pale njiani nikaichange, nikanunulia mtoto wangu viazi, nikabaki na 70 na 80. Haya, nilipokuja hapa kanisani nikasema, Mungu, sina sadaka na sina lolote, na hiyo pesa ndio imebaki kwa mfuko wangu. Nabii alipomaliza kuhubiri, hiyo pesa ikawa ikanisumbua sana, nikatumana maji chupa tatu. Nilipotumana maji chupa tatu, nikaleta, nikamwambia Mungu, mimi nimebaki hivyo na sina sadaka, na hiyo maji nimenunua hivyo tu ndio sadaka yangu nimetoa kwa madhabahu. Nilipomaliza ibada na nikamwambia Mungu, sina chochote, lakini ikifika usiku ama kesho nionyeshe njia ya kutafuta pesa, ya kupata pesa. Hakika mimi niliona usiku mtoto wangu akanipigia simu, akaniuliza mama, mnaendeleaje? Nikamwambia niko salama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko salama, sina neno, tuko wazima. Mama, niko na 200 kwa simu, wacha nikutumie. Nikamwambia Mungu asante. Ikafika tena kesho yake asubuhi, nikamwambia Mungu, mimi niko hapa na sina lolote, na mtoto wangu ataka kurudi shule na hana viatu vya shule, Akaniambia mamangu, viatu vimeisha, sina viatu vya shule. Kulikuwa na tuna chama huwa tunachezanga pale. Nikaenda kwa hiyo dada nikamwambia, dada, mimi niko hapa na sina pesa. Mtoto wangu anataka kurudi shule, mara ataanza mali holiday utaisha na sina pesa. Kwa hivyo nitafutie nafasi ile namba tu nipe leo. Ilikuwa ni juzi sasa. Akaniambia ni sawa. Mimi nikiwa hapa hiyo juzi, kabla sijarudi kwa nyumba, nikapata simu inapigwa. Simu inapigwa, nikamuuliza mtoto wangu ni nani huyo? Akaniambia mama ni Hoseni. Na Hoseni Hoseni hiyo miaka yote Hoseni amefikiriaje kunipigia simu? Bwana Yesu asifiwe. Nilipochukua ile simu nikamwambia, ikawa sitaki kuongea na yeye. Sasa kwa ufupi, Hoseni alikuwa tuseme ndio babake kale katoto wa msichana wangu, alikuwa rafiki ya msichana wangu, tuseme ni mzee wake. Sasa walipoachana, sasa wakawa tu tupigiane simu, hatuwasiliani hivyo hivyo, tukakuwa hivyo, lakini nikaona hiyo namba yake nini, simu yake Hoseni. Sasa nikafikiria nitachukua hii simu ama sitachukua. Amefikiria aje kunipigia simu. Akanipigia, nikachukua, nikamuuliza, halo mama, mnaendeleaje? Nikamwambia naendelea salama. Naendelea salama eh. Mama, nimekutumia 2000. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia asante. Nikamuuliza na wewe unaendeleaje? Akaniambia mimi naendelea vizuri. Sasa mtoto akawa analia kulilia ile simu, amesikia ile sauti. Aliposikia ile sauti akaanza kulilia ile simu, akamwambia huyo anani producer. Nikamwambia eh, mpe simu. Nikampa simu akaongea. Akaniambia mama, nimekuongezea 1000 pamoja na wewe apita wapatie kila mtu 500 500. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile nilinunua maji nikawa sina sadaka, lakini nikanunua maji ilisababisha nikapata 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu hapa si Mungu? Ni Mungu hapa si Mungu? Wapendwa, msiwe kung'ang'ana. Ile madhabahu ni yetu zote. Ukifikiria kufanya kitu fanya. Ukifikiria kununulia mchungaji maji, using'ang'ane ile mia useme nitatoa ile mia nitatoa wapi? Mungu yuko. Mungu atakutegeshea hiyo pesa yako. Kwa sababu hiyo pesa yako hukuifanya mambo mabaya, umefanya tu kuipeleka pale kwa madhabahu, hiyo kitu ikatumika na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilipoingia kwa hii kanisa nilikuwa na shida nyingi sana sana. Hata nikimwambia mama Kenania kuja nilete hapa, ilikuwa nalia kulia ile kulia kabisa. Huyo mamake huyo mtoto alikuwa mgonjwa amelazwa huko, nikakuja nikapatana na Pastor nani Aaron, nikamwelezea, akaniomba, akaniombea, nikamwelezea venye kuko, akaniombea. Mtoto sahii ako sawa, akawa na macho haoni vizuri, lakini nikamwambia amini Mungu, anataka kupelekwa theater akafanyiwa nini, anataka afanyiwe scan ya macho, na hiyo ilikuwa inakosi 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia uamini Mungu na muende kanisani, hakuna nini yoyote, scan yoyote itafanyika, na sina pesa na sitatoa pesa kwa ajili ya macho, kwa sababu umepona na macho ndio hiyo, na hiyo najua hiyo ni mpango ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilipokuja hapa mimi naona Mungu, naona Mungu na nitakuja kushuhudia makuu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Sasa tuunganishe makofi, shangwe na vigelegele. Tusimame tumtukuze Yesu. Vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko pale utendewi, ukuji katikati ya wiki, watu wanapata mashuhuda, watu hufunguliwa. Hata leo kuna dada atafunguliwa katika ibada hii. Hata leo kuna mama atafunguliwa katika ibada hii. Amen. Haleluya. Basi ukiwa umesimama hivyo, kila mmoja simama, achana mchezo, simama kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Nimekwambia Jumanne saa 4 mpaka saa ngapi? Alafu tuko na ibada Jumanne hii peke yake. Amen. Kwa hivyo kama wewe ni wa kusema mvua mvua, endelea kungojea mvua.
Lakini kuna kitu nataka nikukumbushe. Nataka mama mmoja ama baba mmoja atakaye ofa, mwambie mwenzake atakayejitolea. Najua ukiniona nimekuwa mimi kiongozi wa ibada, kuna kitu katika hiyo ibada lazima Mungu atatuongoza tukifikie. Nikawa naomba juzi, nikienda usiku kuomba, nikawaaga watu hapa Friday, nikamwambia naenda omba mimi, na nikawa namwambia Mungu katika maombi haya, yule ambaye sio mshirika wa ukweli katika kanisa ya Mishomoroni asitupotezee time, achanganye kubwa kubwa akienda. Yule ambaye Mungu umeleta asonge na sisi mbele, basi umubariki awe tajiri ili tujenge na yeye pamoja. Je, wewe ni mmoja wao? Wewe ni mmoja wao? Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Basi leo kuna kitu tunataka tufanye, tufanye tusifanye. Kuna watu hukaa wakakumulika, amen, wakajua huu mwezi kuna pesa unaenda kupata, wakageuza hiyo dili yako, pesa ikaenda msege mnege. Wengine wanajua huyu kijana ataenda mbali, wanakutazama kwa kamera zao. Leo nataka baba atakayeniletea nyundo na mwingine atakayeniletea kioo. Jioni ya leo, kila macho yanayotutazama ya kwamba hawa wanaenda kufanikiwa watuharibie, hayo macho yatatobolewa kabisa. Itakuwa ibada ya kipekee yake. Ni nani huyu atasema analeta kioo? Nataka kioo kama ya 300 hivi, mmoja tu. Wewe ndio ujitolee, sio mimi nikuletee. Moja, nataka kioo moja na moja niletee nyundo moja. Kioo sitakuregeshea, lakini nyundo nitakuregeshea. Nani ataleta kioo ya 300, kama 300 ile kubwa tutaisimamisha hapa, alafu nyundo itasimamia Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen, amen. Alafu na nataka mtu mmoja niletee kikapu, isikuwe hii kikapu ya sadaka, isikuwe hii kikapu ya sadaka. Kuna watu wamechukua mtu, nisaidiwe na hii ya sadaka ni demonstrate kile kitafanyika jioni. Alafu wewe mwenzangu, naomba usikuje, ili tuwe watu kidogo tusaidiane. Wajua wakati wa kuinuliwa hatuinuliwi sote. Sasa pale ndani nitakwambia uje uangalie. Bwana Yesu asifiwe. Na kule ndani kuna kitu utakiona katika hiyo kikapu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule atakayefunguliwa leo ni yule walimchukua wakamutia ndani ya kikapu, wakasema hatawahi songa mbele, hatawahi fanikiwa. Leo utamjua ni nani walimweka kwa hiyo kikapu, utamuona. Haleluya! Kuna mtu amewekwa kwenye kapu ya wachawi. Leo katika hiyo kapu ya wachawi utakuwa tunakutoa katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema mimi nitatoka katika jina la Yesu? Sasa basi, ukiniona mimi ndio kiongozi wa ibada saa hii, kaa ukijua ya kwamba kiko kitu ambacho Bwana atafanya. Sema amen. Nasema sema amen. Kile kapu ambayo wamekuweka, Bwana atakutoa katika jina la Yesu. Siupigie Yesu makofi mazuri. Na au kwa kumuheshimu Mungu wa mbinguni, Bwana wa majeshi, nataka unisaidie katika jina la Yesu Kristo kumsimamisha mtoto wa madhabahu hii, atuletee neno la Mungu lenye baraka, lenye kutupatia uzima, lenye kutupatia pumzi na afya. Haleluya! Nataka yaani, hakuna asha anaweza saidia Pastor Elias. Hii kanisa inakaa porongozani vipi jamani? Nataka uinue mikono yako juu, upigie Yesu shangwe na vigelegele tunapomleta mtoto wa nyumba hii kulisema neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.